Wa Wakristo TV, sauti ya tumaini, nuru ya kweli, tunatangaza Injili, upendo na amani. Umoja wa Wakristo TV, habari njema kwa mataifa. Yesu Kristo ndiye Bwana. Umoja wa Wakristo TV.
Siri ya mafanikio. Karibu katika Umoja wa Wakristo, sauti ya tumaini na nuru ya kweli. Leo tunazungumzia somo muhimu sana, siri ya mafanikio, Mhubiri 9:11. Nikarudi nikaona chini ya jua ya kuwa mbio si za wepesi, wala vita si vya mashujaa, wala chakula si cha wenye hekima, wala mali si ya wenye akili, wala kibali si cha wenye maarifa, bali wakati na bahati huwapata wote. Wapendwa katika Bwana, kifungu hiki ni miongoni mwa maandiko yanayovunja kabisa dhana za kibinadamu. Dunia inatufundisha kwamba ukifanya kazi kwa bidii basi utafanikiwa. Ukisoma sana basi utakuwa tajiri. Ukiona mbali basi utashindwa. Lakini mhubiri anatukumbusha ukweli mzito. Mafanikio hayategemei uwezo wa mwanadamu peke yake, bali mpango wa Mungu. Hili andiko halimaanishi bidii haina maana, bali linatufundisha unyenyekevu mbele za Mungu. Moja, mbio si za wepesi. Kwa mantiki ya kibinadamu, mtu mwenye kasi ndiye anayeshinda mbio, lakini maandiko yanasema si lazima. Maana yake, kuna watu wana vipaji, wana akili, wana nguvu, lakini hawafiki wanapokusudia. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ndiye anayeamua mwisho wa safari. Vipaji ni vizuri, lakini bila neema ya Mungu vinaweza kukwama. Mbili, vita si vya mashujaa. Mashujaa wana nguvu, silaha, uzoefu wa vita, lakini bado mashujaa hushindwa. Jeshi kubwa hushindwa na dogo. Aliyejiandaa vizuri hupoteza. Kwa nini? Kwa sababu ushindi unatoka kwa Bwana. Zaburi 27. Wengine hutumaini magari na farasi, sisi hulitumaini jina la Bwana. Nguvu zako hazikuhakikishii ushindi. Ushindi ni maamuzi ya Mungu. Tatu, chakula si cha wenye hekima. Tunategemea hekima ili tupate riziki, lakini wenye hekima hukosa ajira, wenye elimu hukosa chakula, wenye shahada hukosa fursa. Hii inaumiza, lakini ni kweli. Elimu ni muhimu, lakini Mungu ndiye mtoa riziki. Nne, mali si ya wenye akili. Akili ya biashara ni nzuri, mipango ni mizuri, lakini wenye akili hufilisika. Watu wasiokuwa na elimu huinuliwa. Kwa nini? Kwa sababu utajiri uko mikononi mwa Mungu. Mithali 10:22. Baraka ya Bwana hutajirisha, wala haina huzuni pamoja nayo. Akili bila baraka maana yake ni uchovu mtupu. Tano, kibali si cha wenye maarifa. Maarifa yanatufundisha kuongea vizuri, kujiwakilisha, kujiamini. Lakini unaweza kuwa na CV nzuri, unaweza kuwa na maneno mazuri, lakini ukakataliwa mara kwa mara. Kwa nini? Kwa sababu kibali ni zawadi kutoka kwa Mungu, si matokeo ya juhudi tu. Mithali 3:4. Utapata kibali mbele za Mungu na wanadamu. Usiombe tu nafasi, omba kibali cha Mungu. Sita, bali wakati na bahati huwapata wote. Hapa ndipo siri ilipo. Wakati, majira aliyoyapanga Mungu. Bahati, fursa anazofungua Mungu. Unaweza kuwa tayari, lakini wakati haujafika. Unaweza kuwa mdogo, lakini wakati ukifika, mlango hufunguka. Mhubiri 3:1. Kila jambo lina wakati wake. Kila mtu ana wakati wake mbele za Mungu. Kuna maneno nne unatakiwa uyazingatie. Moja, unyenyekevu. Usijivune kwa uwezo wako. Mungu anaweza kukusimamisha au kukuinua. Mbili, kumtegemea Mungu. Panga, fanya kazi, jitume, lakini mtegemee Mungu. Tatu, subira. Usione wivu mafanikio ya wengine, wakati wako bado unakuja. Nne, maombi. Badala ya kusema nina akili nitafanikiwa, sema Bwana nibariki kwa kile ninachofanya. Hitimisho la somo hii.
Ndugu wapendwa, Mhubiri 9:11 inatufundisha kwamba maisha si mashindano ya uwezo. Mafanikio si matokeo ya akili peke yake. Ushindi si kwa nguvu zako, ni kwa neema ya Mungu. Kama uko chini leo, usikate tamaa. Mungu bado yupo kazini. Kama uko juu leo, usijivune. Ni neema, si uwezo wako. Tumalize kwa maombi. E Baba wa mbinguni, tunakiri kuwa bila wewe hatuwezi. Tufundishe kufanya kazi kwa bidii, lakini mioyo yetu itegemee mkono wako. Tupatie kibali, wakati mwafaka na baraka zako, ili jina lako litukuzwe katika maisha yetu. Katika jina la Yesu, amin.